Ibrahim TRAORE amesema hivi inakuwaje Kongo eti waasi wa M23 mpaka leo wapo na bado wanaendelea kuwasumbua watu, yani hiyo ikoje? Na yeye ameomba, amesema mimi kama hawataki kuniruhusu kuingia Kongo kupambana na waasi hawa wa M23, basi watume vijana wao huku, watume yani akasema yani wao watachokifanya wawapakie tu kwenye ndege wawalete huku Burkina Faso vijana wao, mimi nitalipia kila kitu, ni wanipe hizi wiki hizi tatu tu, alafu mimi niwafundishe hawa vijana na nikiwafundisha ili wakirudi waende wakapambane sasa nao M23, kwa sababu Deogratias Festo, watu wanakufa vibaya mno, lakini wengine wanapigwa risasi bila hata huruma na watu wengine hivyo.
Wiki tatu na M23.
Kwa hiyo ndio maana sasa huyu TRAORE yeye ndicho hicho alichokiongea kuwa nadhani kuwa hawa maana alilaumu AU kwa mwingine ukaitishwa na SADC, rais wa Rwanda amini wa Kongo hajaenda.
Kongo hajaenda.
Mkutano mwingine umeitishwa sasa East African Community pamoja na SADC, na rais wa Kongo hajaenda. Na leo hii rais wa Kongo yeye kitu alichokiongea amesema kuwa hayuko tayari kuingia kwenye mazungumzo na waasi kwa sababu kufanya hivyo ni kuonyesha udhaifu. Sasa kumbuka maadhimio ambayo SADC pamoja na East African Community au EAC walioyaweka yalikuwa maadhimio ya namna gani? Unakumbuka maazimio walioyaweka?
Maazimio
Yani kutatua mgogoro. Maazimio walioyaweka walisema kuwa Kongo ihusishe waasi kwenye mazungumzo ya amani.
makuni mazungumzo. Nakumbuka.
Nataka watu waelewe jambo hapa wakati naongea, kwa sababu mgogoro wa Kongo sasa hivi ulipofika, sasa hivi unahitaji zaidi kitu tunaita political solution. Mgogoro sasa hivi ulipofika hauhitaji tena vita, kwa sababu vita vinaendelea kuondoa maisha ya ndugu zetu wa Kongomani.
Mwalimu, kwenye vita siku zote hakunaga maendeleo.
Ndio. Ndio, ndio.
Hakuna mahali ambako mnaweza mkakaa mkajadili nini mfanye kwa ajili ya taifa lenu, haipo.
Ndio. Ndio.
Sasa ina maana kwamba ikiendelea jambo hilo, yani Afrika ama Kongo itaendelea kuwa hivyo hivyo, haitoka ipiga hatua.
Haipo hiyo. Ndio. Yes, yes. Na ndio maana unaona, ndio maana nimekuambia mgogoro sasa hivi ulipofika unahitaji suluhu ya kisiasa, sio suluhu ya vita. Kwa sababu vita mpaka hivi, yani unaambiwa tangu haya mapigano yameanza mpaka leo hii tayari ni watu 10,000 wameshakufa. Watu 10,000 wameshaaga dunia. Maana nakwambia sasa hivi unaona hawa viongozi wetu hawa East African Community pamoja na hawa viongozi wetu wa nini hawa wa SADC.
Wa SADC.
Yes, walichokiongea kilikuwa kina mantiki kubwa sana, kuwa inabidi sasa, kwa sababu kumbuka mgogoro mahali ulipo unahitaji political nini, political solution, sio conflict tena ziendelee, kwa sababu kuendelea kwa vita ni kuendelea kuangamiza maelfu ya raia wasiokuwa na hatia. Ndio maana unaona sasa, okay, nikupe mfano mmoja. Umeona kama leo hii kwenye mji wa Bukavu pale ambapo M23 wamechukua tayari maelfu ya polisi wa pale wamejiunga na M23. Imagine wamejiunga na M23 kwenda kupambana na Wakongomani, kwa sababu kama hawa viongozi wa EAC na SADC wamesema kuwa huu mgogoro, maazimio yao walivyokaa, wakasema mgogoro huu Kongo ihusishe hawa waasi wanataka nini, wazungumze mezani. Tshisekedi mikutano yote mitatu hajahudhuria. Alafu
Alafu na ni kwako kabisa, na ni jambo ambalo linalozungumzwa kwenye mkutano linahusu nchi yako, ili kukusaidia namna ya kuweza kupambana na hilo janga hilo.
yani linakuhusu wewe, kukusaidia wewe. Yes. Yani utanisamehe, mimi nilikuwa nafikiria yani Emmerson Mnangagwa rais wa wapi Zimbabwe, kulikuwa na Cyril Ramaphosa rais wa Afrika Kusini, alikuwepo Dr.
Zimbabwe.
Samia Suluhu Hassan Alikuwepo William Ruto, sasa rais wa Afrika Kusini, kuna Emmerson Mnangagwa rais wa Zimbabwe, lakini kuna William Samoei Ruto rais wa Kenya.
Rais.
Yaani hawa kuliko rais wao mwenyewe.
Rais wao mwenyewe.
Si unaweza ukaelewa hiki kitu
Yaani jirani yako anakuwa na machungu na kwako.
na kwako, alafu wewe haupo kwenye huo mkutano, umesusia huo mkutano, lakini umeenda Ulaya.
Hiyo ni kitu ambacho mwalimu akiwezekani.
Si unaona hii Afrika umeenda Ulaya.
Nilisikia aenda Ulaya bwana. Kwa taarifa moja nilikuwa naifuatilia hivi.
Alienda Munich huko.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hili likawa linaonyesha kuwa ina maana hawa EAC na SADC wamekuwa na uchungu kuliko kiongozi wao, kama ndio hivyo, kwa sababu okay, wamekubaliana kuwa maana, kumbuka, narudia tena kauli yangu, mgogoro ulipofika sasa hivi wa Kongo unahitaji suluhu ya kisiasa, political solution, sio vita tena. Vita ni kuendelea kuua raia wasiokuwa na hatia, ni kuendelea watu kupoteza ndugu zao, jamaa zao, ni kuendelea watu, kwa sababu mpaka sasa hivi unaambiwa ni watu milioni 7 hawana makazi Kongo. Yaani wamekuwa misplaced baada ya hivi vita, hawako tena kwenye makazi yao. Lakini sasa bado hawa viongozi wetu wa EAC na SADC baada ya kuja na azimio hilo kuwa inabidi huu mgogoro ufike mahali pa nini ya kisiasa ndio iamue, lakini ametoka rais anasema kuwa haitaamua hiyo. Sisi tutapigana, na ametoa kitu kingine akasema kuwa kukaa meza moja na wale ni sawa na udhaifu. Kwa hiyo amewatangazia askari kuongeza mishahara mara mbili ili waingie waendelee kupambana.
Ili hiyo sio solution kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi.
Ndio hicho nachokuambia, kwa sababu kama hawa viongozi hawa East Africa na SADC wameona kuwa political solution ndio njia ya kumaliza hivi vita ili umwagikaji damu usiendelee, inakuwaje sasa? Ndio maana unaona wamefika mahali sasa hivi, kwa sababu wale M23 wanawalazimisha watu hata wakiita hivi mkutano hivi unaonaga watu wamejaa hivi mpaka watu wanasema kuwa kumbe watu wanawapenda M23. Sio upendo na M23, usipoenda unauawa, unauliwa, wanawalazimisha watu. Kwa hiyo kuna maeneo sasa ambayo hawajapata upinzani walipofika, ni kama eneo hilo la nini la hapo Bukavu. Bukavu hawajapata upinzani tena, wamekaribishwa, wanapigiwa na makofi kabisa. Umeona? Haya, okay, kupigiwa na makofi kabisa. Leo hii kumeandikwa barua kule Fizi. Umeona kule Fizi, kwa sababu ni ukanda ule nini, hilo eneo linaitwa Fizi. Wameandika hao watu barua kuwa wanawataka raia wasibishane na M23, wawakaribishe wapite. Na manake njia wanayoelekea wao walisema wanaenda wapi? Wanaenda Kinshasa kupindua serikali ya Kongo. Kwa hiyo wamesema waruhusuni wapite. Hiyo barua mimi ninayo hapa kwenye simu yangu nayo hapa. Wamesema waruhusuni wapite, wapite kwa amani kabisa. As long as wakipita hakuna mauaji, waruhusuni wapite. Sasa hii unaonaje sasa hiyo jambo limekaaje hivi? Kwa ndio maana hii migogoro sasa inayoendelea ni kwa sababu nyuma ya hii migogoro ni nani yuko nyuma ya hii migogoro? Mwisho wa siku tunarudi ni watu kutoka nje ya nini? Nje ya Afrika. Ndio maana nimesema nataka nianzie hapa leo kwa mwamba huyu Ibrahim TRAORE alivyoongea, amelaumu sana kwa sababu kuna kipindi ambapo, kwa sababu kumbuke wao walikuwa zile nchi zao Burkina Faso, Mali na Niger zilikuwa kwenye umoja wa ECOWAS, umoja wa kiuchumi wa ECOWAS.
Niger.
Alafu walipojiondoa ECOWAS wakasema kuwa tutawatimua, tutawafukuza huko. Wao wakasema hamna shida. Haya, Umoja wa Mataifa na wenyewe ukaja ukasema tutawaondoa kama hamtarudisha utawala wa kidemokrasia.
Demokrasia.
Wakasema hamna shida, sisi hatutaki kuondoka tu hiyo UN. UN nyinyi tuondoeni kabisa. Lakini sisi mpaka Umoja wa Afrika tunaondoka pia. Hao watu watatu hao walisema mpaka hii AU tunaondoka. Ndio sasa unaona Ibrahim TRAORE akawa analaumu, anasema watoto wetu wanakufa Kongo, wanakufa kwenye haya mataifa yetu ya ukanda wa Afrika Magharibi. Watoto wetu wanakufa huko Sudani, lakini Umoja wa Afrika uko wapi? Mbona upo tu unaangalia tu na mambo ya, ndio maana nikasema kuwa mimi naongea mimi laiti kama ningekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, yani kabla vikao havijaanza, kwanza kuna lisali moja kwanza la kuchukua klipu za mauaji, wote tuziangalie.
Tuzione kwenye TV hapo kwenye runinga.
Ndio kwenye TV pale ziwekwe, wote tuziangalie, alafu sasa ndio tuanze kikao kuwa okay, tutakaa hapa tuna relax au tukatatue hii migogoro wenzetu wasiendelee kuuawa kule. Yani Deogratias Festo ni jambo la ajabu. Wenzetu wazungu tangu miaka hiyo walishaachaga kuuana miaka mingi sana.
Miaka mingi yani sija kusikia taifa fulani la Ulaya limepigana vita ama kuna makundi ya kigaidi ndani ya taifa fulani.
Mhm. Ndio. Ndio. Ehe.
Hicho kitu hakipo.
Hakipo.
Nakumbuka ulishawahi kuzungumza kwamba
Ehe.
baada ya mkutano ule wa Berlin, yule kansela wa Ujerumani Bismarck, Otto von Bismarck akasema hapana bwana, njoni tukae pamoja, sisi ni ndugu bwana.
Berlin Conference. Mhm. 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 Sisi wazungu hatufai kuuana.
Sasa sisi Afrika sasa tunashindaje kukaa pamoja? Kama kuna umoja wa Afrika ambao umeshaundwa, kwa sababu lengo kubwa ni kuwa pamoja, ni kutuweka kuwa kitu kimoja wa Afrika katika nyanja ya amani, lakini pia maendeleo, umeona, lakini pia mambo ya kibiashara, ili tufanye biashara kwa amani, kwa sababu sisi ni umoja wa Kiafrika.
Mhm. Yes. Kitu kimoja. Yeah. Mhm. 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 Yes. Mhm.
Sasa ule umoja wa Ulaya ikiwa ni pamoja na baada ya ule mkutano wa Berlin ule ambao ulikutanisha mataifa mengi ya Ulaya, baada ya hapo hatuja kusikia vita mpaka leo.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Mm. Hawapigani.
Kitokea tu lazima itazimwa tu, tunasema muda mrefu inazimwa.
Yes. Wazungu hawapigani. Alafu wana umoja. Linapokuja swala la umoja, wana umoja. Unaona gold dinari ya Colonel Muammar Gaddafi iliwatishia wazungu, kwa sababu ingebidi watakapokuja huku kufanya biashara na sisi wasituletee dola au pound au euro.
Ndio, unaongeshtuka kweli.
Yes.
Na wakati unazungumza hivyo nakumbuka ulisema kwamba baada ya vita baada ya mkutano ule wa Berlin kulitokea vita ya kwanza dunia.
Mhm. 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 Ndio.
Ukasema mwaka 1919 kukafanywa tathmini tujue mwenye chanzo ni nani huyu, na akapewa adhabu.
9. Mm. Mhm. Yes.
Sasa mwanangu ya Afrika tunashindwa kufanya vitu vya namna hiyo. Bwana wewe, kuna shida kwenye nchi yako, kuna moja mbili tatu inasababisha mpaka taifa lako lipo kwenye vita, lakini pia mpaka linahatarisha usalama wa mataifa jirani, wewe unapewa adhabu.
Umeona sasa? Eh. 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 Mhm. Mhm. Yes. Yes. Wakaja na nini ile inaitwa Versailles Peace Treaty 1919.
Yes. 19
Wakaja wakajiuliza, maana wakafanya tathmini, nani aliyesababisha hivi vita?
tathmini ya vita, nani?
Wakagundua ni Ujerumani.
Ni Mjerumani.
Aha, Ujerumani wewe ndio umeanzisha vita eh? Sawa, adhabu ya kwanza makoloni yako yote tunanyang'anya.
Tunakunyang'anya.
Halafu tunachukua maeneo ambayo yana migodi ambayo ulikuwa unapata fedha. Alafu kitu kingine inabidi ulipe. Kumbuka kulikuwa na alliances ambapo kulikuwa na Triple Entente, halafu kuna nyingine ilikuwa inaitwaje sijui ile. Nimeisahau jina, watu historia watatukumbusha. Umeona, ambapo upande huu kulikuwa na Urusi, Ufaransa na Mwingereza. Upande huu kuna Austria Hungary, kuna Ujerumani, kuna Italy. Ambapo sasa wakaipa nini? Kwa sasa kumbuka hawa Waingereza wao walikuwa wanakopa silaha kwa Marekani. Marekani vita vya kwanza vya dunia hajapigana. Kwa hiyo wakamwambia wewe utalipa fidia, na hiyo fidia anayolipa ni madeni yale waliokopa Marekani.
Mjanja
Anayetakiwa kulipa ni nani? Ni huyu Mjerumani.
Mjerumani
Alafu Ujerumani wakaigawa vipande vipande, wakapunguza nguvu kijeshi. Umeona, ndio hapo sasa Adolf Hitler alikuja aliingia hapo, ndio alikuja akaingia na akaja akasababisha balaa la pili tena kwenye vita vya pili vya dunia, lakini wamekaa pamoja. Sasa nilikuwa nakuambia kuhusiana na Colonel Muammar Gaddafi kwa sababu yeye amekuja anasema tutengeneze gold dinari, na hii gold dinari manake dola, euro pamoja na paundi vyote vingekuwa chini ya hii gold dinari.
ingekuwa chini kabisa.
Alafu hii gold dinari iwe ni sarafu ya Afrika nzima. Sio kila nchi ina sarafu yake. Alafu sarafu zenyewe bado hazitambuani humo humo ndani ya Afrika. Unaelewa hiyo? Yaani sarafu hizo hazitambuani. Yaani chukua pesa ya Malawi peleka Ivory Coast. Ununui kitu chochote. Watakwambia hizi hatuijui. Haya, wape dola, hii sawa. Au wape euro au paundi. Wakwambia hii sawa. Yaani hizo sarafu zenyewe kwa sababu ni mpango pia uliokuwa umetengenezwa na wakoloni katika kuligawa bara la Afrika. Nilikuambia wenzetu walikuwa na mipango ya miaka 1000 mbeleni huko. Yaani waligawa katika mambo mengi. Sasa alipokuja kutokea Colonel Muammar Gaddafi, anakuja na huo mpango wa gold dinari. Wakaisomea ile wakaona hapana. Marekani ndo alianza. Kaipimia hii akaona huyu mjinga anataka kutoa dola yangu kwenye mzunguko subiri. Yaani pale wazungu wote waliungana. Unaona Ufaransa iliingia na NATO wote waliingia. Haya, madhumuni ya kuanzishwa kwa NATO yalikuwa ni nini? Madhumuni ya kuanzishwa kwa NATO yalikuwa ni wale zile nchi wanachama, nchi mojawapo inapokuwa imevamiwa na mtu yeyote manake Ile NATO yote wale, ule muunganiko wa ile NATO wote wanaingia pale kumsaidia huyu mtu. Si umeona? Hayo ndio malengo.
Ndio.
Sasa swali moja tu, ambao swali rahisi tu tuulizane, mpaka NATO waje kumvamia Gaddafi, je, huyu Gaddafi alichokoza taifa gani mwanachama wa NATO mpaka NATO yote ijikusanye waseme si tunaenda sasa kumvamia Gaddafi? Alafu kutoka Libya mpaka hayo mataifa ya NATO yaliko ni kilomita ngapi? Mbona ni nyingi sana.
Parefu.
Umeona, kwa sababu linapokuja ni swala la maslahi, wenzetu wanaungana. Lakini sisi wa Afrika ndio wa kwanza kuuana, ndio yani hivi inawezekanaje mtu ukaua mwenzako kama mnyama vile unavyomuua?